Kabisa. Lakini pia katika msafara nilioongozana nao, ndani yake kuna mwana wa chuoni upande wa Temeke, Sheikh Abdurrahman Slim, na mashekhe wengine upande wa Markaz Kiwalani kule tunaye Sheikh Nasr Kombo, tuko nao hapa.
Namba 6.
Lakini pia shuyukh, tunao wazee ambao ni aima, ni maimamu wa sehemu ambazo tulibahatika kupata ilmu ya dini tukasoma, na wazee hawa tunao kama watano, kiasi ambacho kwamba hao walitusimamia masala yote ya Uislamu mpaka tulipofika hapa. Tulipofika ni mchango wao, tuko nao hapa. Lakini katika maustadhi ambao tumesoma pamoja kuanzia alifu na kuendelea, kwa shekhe wetu mmoja tumekuja naye hapa, Ustadh Rauf, qiraa chake ni kizuri, nilitamani tumpe fadhila ya kusalisha, lakini niliona kidogo hutuba muda ulisogea, lakini Allah amemjalia ni mfasaha sana wa kuzungumza. Katika dakika zangu hizi chache, angalau tupate maneno yake japo mawili kama kuwakilisha, itakuwa ni baraka na sote tutafurahia insha Allah. Kwa ruhusa yako Sheikh, mkaribishe kidogo Ustadh Rauf.
Naam. Nani?
Ustadh Rauf.
Sheikh Rauf, tafadhali.
Karibu kidogo.
Tutakata usimame tu wewe. Wewe njoo.
Sawa.
Njoo kusha.
Simame tu weka.
Sheikh Rauf huyu ni katika kuita kama ni mgeni maalum wa siku hii ya leo. Sheikh amesema alitamani aswalishe, alitamani ahutubie. Hebu Sheikh, hebu njoo tupe alitukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala walau dakika 2. Pita huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Innal hamdalillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa tabsiratan lidhawil albab wal i'tibar alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahu fi hadhihi ad-dar. Wassalatu wassalam ala sayyidina alladhi ja'ana bid-din al-islam, sayyidina Muhammadin al-qail sumu tasihhu, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, mashehe wangu na walimu wangu na wanafunzi wenzangu kwa jumla, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake na ihsani zake ametuwezesha kutujalia kuhudhuria katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Wito huu ndugu zanguni katika imani ni wengi ambao kwamba wameusikiliza, lakini waliouitika ni wachache. Miongoni mwa hao walioitika ni mimi na wewe. Hii sio dogo, ni taufiki ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa uchache angalau tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru basi nitawazidishieni. Ndugu zanguni katika imani, Kutokana na khutba aliyoitoa Sheikh wetu Uthman, imenifilisi cha kuzungumza kwa athari ambayo nimeipata ndani ya hutuba hiyo. Sasa hivi hapa nitazungumza tu jambo moja, hususan ujio wetu, angalau muweze kututambua tumekujaje, tumekuja kwa sababu gani, angalau ili tufahamiane. Na nitoe aya moja tu baada ya hilo, alafu inshallah niombe ruksa nikae chini inshallah. Ndugu zangu katika imani, kama alivyozungumza Sheikh Othman kwamba mimi ni miongoni mwa wale ambao kwamba wamepata bahati ya kukaa naye darasani kwa pamoja kwa ustazi wetu, shekhe wetu Ustazi Bakari Sifa. Japo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fawqa kulli dhi ilmi alim, kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Allah tabaraka wa taala mwenzetu amemrufaisha, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, fadhila za Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Kwa hivyo tulipata bahati ya kukaa darasani na ndugu yangu shekhe wangu ambaye kwa sasa hivi na sisi ni maustadhi, yeye ni shekhe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema maana ya ujio wetu. Mwenyezi Mungu anasema la tansawul fadla bainakum, msisahau fadhila kati yenu. Kama alivyosema shekhe kwamba katika msafara huu kuna wazee ambao kwamba wamechangia sehemu kubwa katika malezi, ushauri wakati shekhe anasoma. Sasa shekhe kwa hili ana kawaida, hasahau fadhila. Kila mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hii, kwa ikramu zake shekhe anakumbuka alikotoka, hutuita sisi tuliokuwa wanafunzi wenzie, na sasa hivi tumekuja, mimi pamoja na maustazi wenzangu tulikuja takriban miaka miwili au mitatu iliyopita. Hata hapa tulipata bahati ya kuswali, hii ni mara ya pili. Lakini leo shekhe akasema safari hii basi naomba Ustadhi Raufu unijie na baadhi ya wale mashehe wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Mola wako zizungumze. Lakini katika aya nyingine, thumma la tusaluna yawmaidhin 'anin na'im, mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kutokana na neema alizokupeni Mwenyezi Mungu, mmezitumia tumiaje? Katika hadithi pia Mtume anasema atakaponeemeshwa mmoja wenu neema, basi na ionekane athari ya neema yake. Sheikh Othman Mwenyezi Mungu amemjalia si ilmu tu, si fasaha tu ya kuzungumza, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mali. Alhamdulillah. Tumeshangaa sisi na hata wazee wangu wameshangaa. Tumekuja na msafara takriban gari 8 au 10. Wazee wanauliza zote hizi ni za shekhe au amezikodisha? Nikawaambia nitakujibuni baadaye, muda hautoshi. Ndugu zanguni katika imani, sasa shekhe kutokana na neema aliyopewa na Allah huwaita baadhi ya waumini, baadhi ya ndugu zake, wazee wake, maustadhi wenzie kama sisi, na akatukirimu kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala amemjalia. Leo tuna siku takriban kama ya pili, tunafuturu kwake, anatukodishia sehemu alhamdulillah ya kulala, yeye ndio anagharamia. Tunaweza tukakaa zaidi ya siku kama 2 au 3 au 4, zote anagharamia, na tukirudi alhamdulillah tunarudi hali ya kuwa tumefurahika.
Ndio kama yale aliyosema, sio kwamba yeye alikuwa anasema tu kwa maneno, isipokuwa hata vitendo Allah tabaraka wa taala amemjalia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amzidishie kila la heri. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa ajili ya ikramu ya shekhe wetu. Mwenyezi Mungu alichomjalia basi kinaonekana. Kwa kumalizia, ndugu zanguni katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an katika aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii imenipa kidogo mshtuo, imenishangaza. Mwenyezi Mungu aliposema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Aliyekuwa akimwabudia Muhammadi, Muhammad yashakufa, lakini aliyekuwa akimwabudia Allah, Allah yuko hai siku zote hai. Nini maana ya kusema aya hiyo? Ndugu zangu katika imani, sisi watu tunaoishi vijijini, tunapokuja mijini kama sehemu hizi, basi tunarekodi matukio mengi sana. Kwa hiyo katika baadhi ya matukio tuliyoyaona mwaka jana, yale ambayo kwamba ni mabaya sio mazuri, basi mwaka huu ndugu zangu, tangia tulipoanza kupanda gari, ukiangalia namna ile gari ukripu wanazoweka na mpaka kufika huku mpaka leo, yale matukio ya ajabu yamepungua kwa asilimia kubwa sana. Lakini yote hii ni baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo Ramadhani inatuaga, lakini tuelewe ya kwamba Allah yeye yuko hai. Utulivu tuliofanya, semina tuliyojifunza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika yale mema ndugu zangu tuendelezeni, ila alhamdulillah dini yetu ipate nguvu, na hivyo dunia kwa jumla watu waishi kwa amani, ili pia tuweze hata kuisaidia serikali yetu, tumsaidie mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na shehe wetu na mashehe wengine. Alhamdulillah, kumbe inawezekana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin, shukrani sana sana.
Shukran. Huyu ni mwanafunzi mwenzake kipindi hicho, sawa, Sheikh Othman. Nitaliomba wale wote ambao wamekuja na Sheikh wameambatana, naomba wasimame tu basi, naomba mwapungie mkono huku mnatoa salamu. Mmeona? Shukrani sana, karibu sana. Hapa ni panaitwa Mwananyamala, msikiti wa Masjid Taqwa. Sheikh ni katibu mkuu wa msikiti huu. Kwa hiyo mjisikie kama mko
Tanga.
kama vile tuko Tanga. Sasa nimpe tena nafasi Sheikh Othman aendeleze mazungumzo yake.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila yule ambaye sikukuu kwake haijakaa vizuri, Allah amsahilishie ikae vizuri. Tunamwomba Allah yule ambaye hana njia ya kunasuka, wenye kuwanusua watu na kuwapa sadaka zao, basi Allah mjalie wamuone. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila alokaa hapa msikitini, Allah amfute machozi yake na huzuni na amfungulie maisha yake kuanzia sikukuu hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, binafsi wala sina haja ya kusema sana, isipokuwa nasema kuna mambo utayaona ni ya kawaida, lakini ukiyafanya ni mambo makubwa sana mbele za Allah. Narudia kusema, miaka ya nyuma, tena hata nilikuwa imamu, zilikuwa zikinikuta idi kama hizi, sijui nitavaa nini wala nitakula nini. Katika maisha tuliopitia, nikiwa kama imamu, nikiwa nimezungukwa na matajiri wa Kiislamu kila upande, Siku mtoto wangu wa kwanza anazaliwa, mwenye nyumba si Muislamu, alimtoa kwenye nyumba yake. Mke wangu katoka kujifungua jana, yeye na mamangu hatuna pa kwenda. Mzazi jana amelala na njaa, kaamka na njaa. Tuko Kiwalani daima soko, naye dada yangu kaolewa Temeke, hela enzi zile bodaboda hakuna, ya taksi sina. Mzazi aliozaa jana nikamwambia watembee kwa mguu baada ya sala ya alfajiri kutoka Kiwalani mpaka Temeke pamoja na mamangu. Walipofika kule Temeke, sasa dadangu kaolewa, mume wake ana wake wawili, siku hiyo nzamu ya dadangu. Sasa mama kufika pale na mke wangu alfajiri hii kule Temeke Nuru Yakini, tukigonga tutasema tumetoka wapi? Kwa sisi Wasambaa kuna aibu kati ya mtu na mkwewe, aibu ya hali ya juu. Wakasema hatuwezi kugonga, tukae nyuma ya nyumba, so wakitoka anatumia mlango wa huku. Ile wamekaa tu, Allah akaleta mtihani, ikanyesha mvua ya sawa sawa. Hawana mwamvuli, wana kitoto cha siku ya pili. Mvua ikaanza kunyesha, mke wangu akatafuta mifuko ya rambo akawa anakifunika kitoto kama kile. Lakini mwisho uzalendo ukawashinda, wakagonga mlango, wakaulizwa mmetoka wapi? Walijitetea kwa kudanganya, wakasema shekhe kaitwa ofisini, nilikuwa fundi magari, ametupitisha na gari hapa mara moja akatuacha, atakuja kulichukua baadaye. Kumbe hawana makazi. Mchana nasalisha, nyuma kuna Waislamu wenye hali nzuri kabisa, sijui nitakula nini, nitaokota wapi. Kipindi cha nyuma nilivyokuwa naishi Tandale uzuri, mimi nishakaa Tandale kwa tumbo, ni sehemu ambayo nimekula jalalani wala si mara moja. Katika umri wangu nimekaa na njaa siku tatu, haijai kutokea, mpaka nikawa naomba dua, nasema ya Rabbi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba dua tatu, mbili zimekubalika, moja haijakubalika. Aliomba umma wake usitatizane, usipishane, usifarikiane, usikhtilafiane, ili halikupita. Wanawachuoni wakasema ikhtilafu ni rehma. Jambo la pili, kaomba umma wake usitawaliwe na kiongozi dhalim, likapita. La mwisho akaomba umati wake wasife na njaa. Nikasema ya Rabbi, mbona Othman Micheal anakufa na Mtume kesha tuombea? Lakini nilikuwa najielewaza kwa sababu Nabii Allah Ilyas alayhi salam ni nabii wa Allah, alikutwa amekufa na njaa. Na kariri, hii ni Ramadhani yangu ya 7 au ya 8 kwa mara ya kwanza toka nimeumbwa na Allah, hii Ramadhani ya 7 au ya 8, kiasi ambacho najua nitafuturu nini leo, nitakula nini. Lakini Ramadhani zote zilizopita Dar es Salaam hii, futari zangu za kugombania msikitini, dhiki ya hali ya juu, ule unyonge niliopitia. Kwanza sikuwa peke yangu, na hali niliokuwa nayo, kuna watu eti mimi nina nafuu kuliko wao. Unyonge niliopitia, siku moja mamangu mzazi, siku ya Idi, hajui tutakula nini. Nilimshuhudia mamangu anatoa machozi. Afu mamangu ni single mother. Na bahati nyie mliolelewa na baba zenu, mimi sijawahi kuita baba hata siku moja. Yaani ukiniambia mtu nimuite baba, hata wakwe zangu nashindwa, sijazoea. Mimi ni yatima tu, naita mzee, sijazoea. Mama kapambana huyu, analia siku ya Idi.
Ndio maana mwenzenu leo nimekuja, Ustadh Rausi aje na magari 8, nimekuja na magari 11 na pikipiki kwa sababu ya kuipromo Idi na kuisimulia neema. Ndio maana nikisimama katika mimbari kama hizi na wakumbuka wenye njaa wenzangu. Kipindi hicho Muislamu mtu akija na haja ukamsaidia wakati wa haja, kama anakuomba 10,000 ukampa wakati ule, akikuomba usimpe, na siku nyingine ukampa laki, ile laki haina thamani kama ile pesa uliompa wakati wa haja. Hivi sasa watu wana haja. Sitaki kutia aibu, lakini wallahi nikisema watu ambao hawatarajii Idi itakuwaje wanyoshe mkono, unaweza ukaona karibia msikiti mzima. Watu hawajui watakwenda wapi. Siku ya Idi mimi ustadhi wa madrasa sijui nitafuturu nini, sijui nitakula nini. Mpaka siku moja namwambia mke wangu mimi wa kijijini kweli, ingekuwa mjini kazi ninayo. Namwambia mke wangu, unaonaje nikurudishe nyumbani, mambo mabaya. Akamwambia unirudishe wewe utakula nini? Kama ni njaa, wacha tufe wote na njaa. Sasa Waislamu, siku miongoni mwa siku nilitembea sehemu na mke wangu, yuko binti mmoja wa Kiarabu nilioa. Unajua wenzetu wa Arabu nao wana shida, lakini zina nafuu. Rangi nyeupe Allah kaibariki. Tulimtembelea shekhe wetu mmoja. Mimi nimesema nimfanyie surprise shekhe. Tukaenda na magari yetu. Tulipofika kule tumeenda kwa furaha. Kugeuka nyuma, mke wangu analia kweli kweli, analia. Nikamwambia unalia nini? Ambia haya ndio maisha ya shekhe, ndio nyumba anaokaa namna hii. Analia, anasikitika. Shekhe hana wasiwasi, kajaza vitabu vya dini mpaka akaniambia, mume wangu siko radhi, mshike shekhe, usimtupe, msaidie. Nikamwambia sasa kuna mashehe wengi sana Tanzania hii, kuna maustazi wengi sana, kuna maimamu wanasalisha hajala chochote. Hivi sasa kuna haja na Idi. Mimi kwa upande wangu nimesimama nyumbani kwangu kwa haraka haraka na watu 100 au na watu 100 na kasoro, Idi yao itakuwa juu yangu. Juzi nikawaambia watu nyumbani kwangu, hii Idi imekuja vibaya sana, na mimi ndio hivyo, lazima tukwamuane na kuombeni wote mlonzunguka tusimame usiku tumlilie Allah ili Allah alete Idi zenu. Na hivyo kesho wanatarajia watu 100 Idi zao zitakuwa upande wangu mimi. Kwa hiyo wale ambao wana nafasi, tukumbukaneni jamani. Allah Allah, tukumbukaneni. Mimi miongoni mwa kitu kinachoniuma, mtu akija na haja yake alafu nsiitimize, inaniuma kwa sababu najua njaa inauma vipi. Sina maneno mengine. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malizie ile ya mtoto, malizie mkasa wa mke wako na mama.
Haujamalizika kumbe. Ule mkasa wanasemaga kila mtu ambaye anakufa hakosi wa kumzika. Mke wangu yule ilibidi wagonge mlango kumnusuru mtoto maisha yake. Alhamdulillah, hivi sasa mtoto yule amekuwa ananipata hata urefu. Baadaye akazaliwa dada yake. Alipozaliwa dada yake, afadhali maisha ya kaka yake, mpaka mama yake akanambia, nimesikia akizaliwa mtoto wa kike ni baraka. Hata Mtume alianza kumpata mtoto wa kike, mbona hakuna baraka? Mambo yamekuwa mabaya zaidi. Nikamwambia tufanye subira, tufanye subira, Allah ataleta kheri. Hali ikazidi kuwa mbaya. Wakati huo mimi si mzembe wala silali msikitini, na vyeo sita Waislamu. Ni mbobezi mimi kutengeneza meli zile kubwa kubwa, kuendesha, kufanya chochote. Kwa nini meli inakwenda? Kwa nini meli inasimama? Breki zake ziko wapi? Injini inakuwaje? Hayo ndo mambo yangu mimi binafsi. Wakati huo mimi ni fundi wa electric injection, Kuna magari ya kizamani ile mistata tu ile Mileyland kama bunduki, na kuna magari ya kisasa yaliyoingia hivi sasa. Kuna magari ya Uingereza mbali, kuna ya Kijapani mbali, kuna ya Kizungu, kuna kitu kinaitwa kodi katika mambo ya diagnosis. Katika Tanzania hii, kabla hizi laptop za magari hazijaja, miongoni mwa watu wanatengeneza magari kama laptop, tunaenda kule Tanzania kule kwa kiwanda. Mimi yote hayo ilikuwa ndio shughuli zangu, lakini mbali ya yote mambo mengi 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 nikiyafanya, lakini Allah tu hajafungua. Ndio maana unajua kwa nini sihofii kumsaidia mnyonge, kwa sababu Allah ana mpango huu. Zile pesa akitaka zije, hata utumie vipi haziishi, zinakuja tu. Yaani Allah akitaka zije, hufanyi cha maana, zinakuja. Mpaka ndugu yangu mmoja alikuwa Mpakistani, nilienda naye Mbeya kwa madini huko, alikufuru kidogo, kwa sababu alisema siku moja, alisema hivi, mnakosaje pesa Waswahili? Mimi hata nikishika matakataka yatakuwa pesa. Nikamwambia usiseme maneno kama haya. Sasa zile pesa Allah akiamua kuzileta zinakuja, hata uelewi zinakuja vipi, na akiamua kuziondosha, bana utakavyobana, kuwa baili utakavyokuwa baili, yani ndio zinaondoka. Hii ni rehema tu ya Allah. Ndio maana Imamu Shafi akasema, ishi humu duniani ukiwa unajua yaumun laka wa yaumun alaik, siku moja yako, siku nyingine si yako. Fa idha kana lak fala tabtar wa idha kana alaika fala tabjar, ikiwa ni siku yako, idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nnas, dunia ikikupa uso, ikikuchekea, ikiwa nzuri kwako ifanye iwe nzuri na kwa wenzio dunia. Fa innahu wa'lamu annahu tataqallabu, saa nyingine ina kigeugeu. Kwa hiyo ikiwa ni siku yako usiwe na jeuri. Ikiwa mambo ni mabaya upande wako usikate tamaa, hii dunia haina mwenyewe kabisa. Huu ndo mpango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona una shilingi mbili tatu, saidia mwingine ambaye hana. Allah anakupa tu, tengeneza akhira yako. Mimi miongoni mwa bwana dua ambazo niliziomba, Mungu anakubali dua mpaka za utotoni. Mimi kuna mambo niliyaomba sita, mawili nimeyaona. Jambo la mwanzo nilimuombaga Allah zamani, nikamwambia Allah, unipe ulimi maishani wa kuizungumzia dini. Naona ili Allah kaleta, wala hakuna ushehe wa hivyo, ni kabuli tu. La pili nilimuomba Allah, hicho cha mtemakuni nilichokipitia siku moja na mke wangu tunasoma suratu Yasini ili tushibe, mwenzangu anaambia njaa inazidi, njaa inazidi. Tumefahamiana vizuri. Mimi naye rafiki yangu mmoja kila saa tu kidogo tu anakufuru. Unajua anakufuru nini? Mwanaume ana njaa mbili, ya tumboni na ya chini. Hizi zote ni njaa. Wataalamu wanasema ukiwa humiliki vitu vitatu, wewe ndo maskini namba moja. Tumbo lisikusumbue, hisia zisikusumbue, na pakulala pasikusumbue. Ikiwa hivi vyote vinakusumbua, we mtihani, una umaskini mkubwa. Sasa huyu bwana alikuwa analalamika, Mungu naomba unitoe hizi nguvu za kiume. Nikamwambia kwa nini? Mimi natamani afu sina hata hela ya kuoa mwanamke. Umeona hii habari? Na hata mtu ukimtunukia kuoa ni jambo la kheri. Sisi tunanyimwaga tu. Sisi kama mimi nishanyimwa sana wallahi lazim. Atampa nini huyo? Huyo mtu mwenyewe huyo hapati hela mpaka asome dua. Usimkatae mtu kwa sababu ana chumba kimoja, atakuwa na vyumba 100 baadaye. Na tusinune tukinyimwa. Mimi nishawahi kwenda sehemu kuposa. Binti ilikuwa nipewe tu, wana dini tu, nikakataliwa. Nilivyokataliwa nikasema basi alhamdulillah, si riziki. Hivi sasa binti anatumia dozi, kakonda, ukimwi umemla wa hali ya juu kabisa, na hana mume, maskini ya Mungu. Ndo mambo ya Mungu haya, ndo mambo ya Mungu. Sasa hali hizo zilikuwa taabani, kwa hiyo njaa inafahamika, kwa hiyo tusaidiane. Mimi mwenzenu nataka kusema kitu kimoja, sitaki kuwajaji ndugu zangu Waislamu, lakini ukiwafikiria hii dini tu tumtumaini Allah, pia usitegemee sana watu, unaweza ukakufuru. Mimi nimekaa majumba ya Waislamu mabwana, sijapatapo utulivu kabisa, ila nilipata utulivu kwenye nyumba za makafiri.
Mimi kwa kweli nilikaa nyumba za Waislamu natingishwa ile kodi mpaka naona hichi kiama. Mara nyingine mtu kaenda Maka, kaenda hija, kafanya kadha wa kadha, nitakutoa wewe vipi? Funga kufuli usiingie hapo. Muislamu mwenzangu, nipe nafasi. Hata vyombo miamala hii, unaendesha gari ya rafiki yako Muislamu, baadaye anakubadilikia kweli kweli. Kwa nini Waislamu tunakuwa na sampuli kama hii? Inakuwaje makafiri wawe na roho za huruma? Wasaidieni watu na usawa huu. Hata maimamu wanafukuzwa fukuzwa, wanaswagwa swagwa. Sasa unakuta mtu imani yake ikiwa dhaifu anartadi. Kwani nyie hamuonaji wahadhiri wengine wamertadi kwa sababu ya njaa tu, wanaotukana Uislamu hamuwalei. Vijana wadogo kama sisi, mtu kachimba miaka 7 10 anaisoma dini, si mumlee basi. Dunia hii inatatiza hii, kuna watu wanapitia pagumu hapa, hatari kweli kweli. Lakini ukishikamana Waislamu tutasaidiana, tutafika mbali kabisa. Kwa hiyo wito wangu ni ule, naijua njaa, naijua fedheha, naijua shida, najua unyonge wa siku ya Idi. Nani na nani anasema kwa ajili ya Allah, inshallah atamchangia jirani yake alioshindwa siku ya Idi, angalau nia tu, atamchangia ndugu yake siku ya Idi. Tushushe mikono chini. Nani na nani anasema kwa ajili ya Allah, niko tayari kuwasaidia maimamu wetu na waadhini msikiti huu? Hebu anyoshe mkono juu. Tushushe mikono. Nani na nani kwa ajili ya Allah anasema msikitini hawezi kusema uongo ndani ya msikiti? Tunyoshe mikono juu. Tushushe mikono. Nani na nini kwa ajili ya Allah anasema anayo hela mfukoni ya sadaka? Anyoshe mkono juu. Ilete hapa tuwaachie maimamu. Usishushe sasa mkono, tunaanzia hapo. Naomba dua. Msishushe mikono, usemi uongo Ramadhani, lete. Na mimi mwenyewe naanza hapa hapa. Maimamu wasile Idi kwa ajili ya nini bwana? Wewe unaona mchezo. Mkija kuswali Idi hawapo, wamekimbia. Tuleteni Waislamu, lete kwa himma kubwa. Mi leo bwana zimenishia hela njiani. Nimetia mafuta hapa, kuna 10,000, kuna 20, kuna 30, kuna 40, kuna 50. Hapa hizi 20 ngoja nizishike za emergency. Zileteni hapa Waislamu, zileteni, zileteni, zileteni zije hapa inshallah khair. Wengine waje zichangwe changwe. Maimamu wetu Sheikh Juma na Sheikh Suleiman, kama kuna mwenzi wao mwingine watajua atafanya nini, angalau baraka hii. Lakini mara nyingine inshallah kila tunavyozidi kuswali tuje na zawadi zao, na wengine pia waandae mazingira ya zakatul fitri. Wengine kama kuna alobakia bakia, sadaka kwenda kwa maimamu ni kubwa sana. Usibaki nyuma Muislamu, wallahi usibaki nyuma, we toa tu. Na unawezekana unatoa 10,000 siku ya sikukuu, Mungu akakupa milioni nzima kwa kuwakarimu watu wa dini. Watu wa dini Waislamu, watu wanaotumikia dini. Unaona leo mimi nisingefika hapa kama si michango yao maimamu hawa. Wameniita nimekuja, Ijumaa iliyopita nimekuja. Kwa hiyo lazima tucheze hali na watu wa dini. Nafikiri inshallah hichi ndio kimepatikana. Wewe wacha twende tu, na mimi kwenye makalkuleta yangu huko siweki ahadi. Huo umma watumia nikiuhendo vizuri, tutaangaliana na mashehe wetu vile vile. Allah akubarikini sana wote na kupendeni kwa ajili ya Allah. Dua yangu ya mwisho ambayo nilimuomba Allah, sijakuambieni na nyie ombeni. Nilimuomba Allah nikamwambia, kwa hichi nilichopitia na kuomba usinijalie tena niwaze nitakula nini, msiumwe na njaa tena. Njaa ni jambo baya. Mtume alikuwa analiomba Mungu amwepushe nalo jambo kama hili. Alhamdulillah rabbil alamin.
Matangazo kidogo.
Haya, bismillah. Tangazo kwanza.
Kabla ya dua na tangazo la dakika 2 ambalo litasomwa na imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Juma. Sheikh Juma, dakika 2 zinatosha. Amwelezee huyu alifariki Morogoro ni nani. Lakini pia hapa tumepata ngapi? 672,000. 672,000. Sheikh Juma, tafadhali.